Kunako klabu ya Simba anatoka Manula anaingia Yakobo Suleiman, ambapo klabu ya soka ya Simba tayari imeingia kwenye mazungumzo rasmi na golikipa wa JKT Tanzania Yakobo Suleiman, ambapo taarifa zinaelezwa kuwa tayari amepatiwa contact proposal na tafakari kabla ya kutoa uamuzi wake. Simba Sport Club wanataka kukamilisha makubaliano mapema ili waendelee na mikakati na maboresho kwa msimu ujao. Ikumbuke kwamba golikipa huyo wa Yakobo Suleiman ndiye ambaye alikuwa ni golikipa ambaye alifanya vizuri zaidi kunako klabu hiyo ya JKT Tanzania, kwa kuwa alionyesha changamoto nyingi zaidi tofauti na Aishi Manula ambayo yeye kunako klabu ya Simba toka kwa msimu uliopita hakucheza mechi yoyote ya ligi yoyote wala ya ndani wala ya nje, yeye alikuwa amekaa benchi. Lakini safari hii baada ya mabosi wa klabu ya Azam kuweza kumhitaji, basi akaweza kurudi kunako klabu hiyo ya Azam ambayo alitumikia zamani kabla ya kutimkia kunako klabu ya Simba. Hivyo baada ya Simba kuonesha pengo hilo, basi inaelezwa kwamba Simba ilikuwa na mpango mkakati wa muda mrefu wa kuweza kuitaka saini ya mchezaji huyo, kwa kuwa alionyesha changamoto kwenye ligi, kwa kuwa nilionekana golikipa ambaye anaiwezea kabisa kazi hiyo, na alitoa save nyingi sana wakati wa michuano tofauti tofauti ikiwemo ya NBC Premier League, lakini ile ya CRDB Confederation Cup ambapo waliweza kuishi hatua ya nusu fainali, na hapo ndipo ambapo aliweza kuonyesha ukomavu. Na safari Simba ili kupata mbadala wa Aishi Manula, basi wameweza kumtafuta huyo, na inaelezwa kwamba ameshapatiwa ile contact proposal ili aweze kuitafakari kama anaweza kujiunga na Simba au kuna kipengele kinatakiwa kiongezwe ili aweze kukubaliana kuweza kuungana na miamba hiyo ya soka ya hapa Tanzania, na huku ikielezwa kwamba mchezaji huyo atatoka kunako klabu ya JKT ambapo klabu ya Simba itakuwa inatengeneza kikosi chake kwa ajili ya kujiwinda kwenye mashindano ya kimataifa hususan klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na mashindano mengine ya hapa ndani ambayo klabu ya Simba itashiriki kwa msimu ujao wa 2020 25 2026 kwa msimu hivyo basi ikawa Yakubu Suleiman ni mbadala wa Aishi Manula ambaye amekuwa akikaa benchi kwa muda wote takriban msimu mzima na baadaye ameweza kutimkia kunako klabu ya Azam. Hivyo klabu ya Simba hapa inaweza kuwa imefanya mbadala ambao unalipa kwa kuwa uzuri wa Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye anaelewa nini akiwa kwenye lango lake, basi hivyo wengi wakawa na mnyemelea. Lakini ukiachana hapo, basi Simba wanaweza kuingia kwenye mkataba huo kama proposal itakubalika, basi wanaweza kuingia mkataba na mchezaji huyo au mlinda mlango huyo kwa miaka ambayo watakuwa wamekubaliana kutokana na contract ambayo wameitoa klabu ya Simba.